Tukajifunza jana, kanisa ni chumvi ya dunia. Anasema ninyi ni chumvi ya ulimwengu, ila chumvi ikiharibika itatiwa nini ikolee? Kama kanisa ni chumvi ya ulimwengu, tukaona kazi ya chumvi ni kuleta ladha. Chakula ambacho hakina chumvi kinakosa taste, kinakosa ladha. Kwa kama kanisa ni chumvi ya ulimwengu, lazima ilete ladha katika ulimwengu ulioharibika. Mungu anapotazama ulimwengu jinsi unavyoharibika, analiangalia kanisa linafanya kazi gani, analiangalia kanisa lina nini, analiangalia kanisa linawaza nini anapouona ulimwengu umeharibika. Kwa hiyo kanisa ndiyo kitu pekee kinachoufanya ulimwengu usifike mwisho. Kanisa ndicho kitu pekee kinachoweza kufanya ulimwengu ukapata nafuu, ukapata uweni. Mataifa yote ya ulimwengu yamepotea. Mataifa yote ya ulimwengu yana nguvu inayoyaongoza nyuma yake. Mataifa yote ya ulimwengu yamekamatwa. Liko taifa moja tu katika ulimwengu huu ambalo hilo ndilo linaloisimamisha dunia, na taifa hilo linaitwa kanisa. Sasa kanisa kama halitakuwa na ladha, basi halina faida ya kukaa katika ulimwengu. Tukasema kazi nyingine ya chumvi ni kuganga majeraha, kuponya vidonda. Tuko kwenye ulimwengu ambapo watu wameumizwa. Tuko kwenye ulimwengu ambapo watu wanaishi na majeraha, wana vidonda, wengine wana vidonda vya ndoa, wengine wanaonewa na magonjwa aina mbalimbali, wengine wana majeraha, wanatembea na uchungu. Sasa kama kanisa ni chumvi ya ulimwengu, chumvi kazi yake ni kuponya vidonda. Kwa kanisa tunasimamia watu wameumizwa, tunawaleta, tunawaganga. Lakini kazi nyingine ya chumvi tulijifunza jana kwamba chumvi inazuia vitu visioze. Haya mafriji yamekuja juzi tu. Zamani wazee wetu walikuwa wakichinja mnyama, wanaweka chumvi nyingi kwenye yule nyama, ile nyama haiharibiki. Kwa chumvi inazuia vitu visioze. Tunapokuwa na mtu katikati yetu ambaye anakaribia kuoza, anakaribia kupotea, anasema sisi ni chumvi ya dunia, sisi ni chumvi ya ulimwengu. Kwa hiyo tunamfanya watu wasiharibike, tunaufanya ulimwengu usiharibike zaidi, tunafanya wengine wanaojiunga na sisi wasiharibike. Ndiyo maana ya chumvi ya ulimwengu. Kwa sasa kanisa ambalo sio chumvi ya ulimwengu, Biblia inasema kwamba ni chumvi iliyoharibika, na chumvi ikiharibika itatiwa nini ikolee? Kwa lazima tuongozwe na Roho wa Mungu. Tukasema kanisa limeitwa ili kuwa barua. Anasema ninyi ni barua. Basi kama barua, jueni kwamba mnasomeka. Unapotembea huko mtaani, watu wakikuona wanakusoma kama barua. Kazi ya barua ni mbili, ni kufikisha ujumbe kama ulivyoandikwa, lakini kazi nyingine ya barua ni kusomeka kwa watu wote. Kwa sababu sisi ni barua, Yesu ametuita kama barua, anataka ulimwengu tusome. Tunapotusoma ulimwengu, ulimwengu unajua Mungu anasema nini kupitia sisi. Sasa kama sisi wenyewe tumeharibika, kama sisi wenyewe tumekunjika kunjika, hamna mtu anayeweza kutusoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunakuwa tena si barua. Bwana apewe sifa. Haleluya. Sasa leo